Ndugu zangu, karibuni tuangalie hali ya ndoa. Hali ya ndoa ilivyo katika ndoa nyingi hivi sasa. Tumekuwa tukisikia watu wakisema hali ya ndoa ni mbaya sana, na wengine wamediriki kusema ndoa nyingi ziko ICU. Ndoa nyingi ziko ICU. Wapendwa, taifa la Mungu, ndoa ni safari, safari nzuri ambayo inahitaji upendo, safari inayohitaji uvumilivu, lakini safari inayohitaji kujitolea sana, kujitolea sana. Lakini kwa bahati mbaya sana, hii safari imekuwa ikikutana na changamoto mbalimbali, changamoto zinazoshindwa kuifikisha ndoa au kufikisha safari ile ya ndoa mnayoianza kwa upendo na majitoleo makubwa kufika mwisho wa safari ambayo Mungu amekusudia. Basi leo tutajadili mambo makuu matano ambayo yanafanya ndoa zetu nyingi ziwe katika hali mbaya, ndoa zetu nyingi zifikishwe kule tunakokuita ni ICU. Karibuni sana. Ndugu zangu, mambo haya matano, jambo la kwanza ni lile la kupotea kwa ladha ya neno nakupenda. Ladha ya neno nakupenda. Wote tunafahamu kwamba neno nakupenda ni neno ambalo hakika linatakiwa lijae kwenye midomo ya wanandoa wengi, kwa sababu upendo ndio ulifanya ndoa nyingi zikaanza. Huyu amempenda huyu, amempenda huyu, basi wakaona kwamba wanaweza kuishi maisha yale pamoja, maisha ya ndoa, maisha ya kufanya moja jumlisha moja kuwa moja. Kwa hiyo neno nakupenda linatakiwa liendelee kujaa katika midomo ya wanandoa. Lakini unapofika mahali ambapo neno nakupenda linapoteza ladha, neno nakupenda linaonekana ni ushamba, neno nakupenda linaonekana kama halina maana yoyote katika wanandoa, basi ujue hiyo ndoa iko safarini kuelekea ICU. Utakubaliana na mimi kwamba wakati watu wanachumbiana au wako katika urafiki au zile hatua za mwanzo za ndoa, neno nakupenda ni neno ambalo linasemwa kila saa, kila wakati. Unapoongea na mwenzako lazima useme nakupenda, I love you, nakupenda, I love you, nakupenda pia, I love you too. Hayo ni maneno ambayo wanandoa au wachumba, watu wenye uhusiano, mwanzoni yanakuwa ni maneno ya kawaida sana. Basi siku moja kulikuwa na semina ya ndoa, lakini ilikuwa imewahusu wanaume tu. Na wanaume wale waliwaambia wasiambie wake zao kwamba wanakwenda kwenye semina. Na walipofika kule kwenye semina, pamoja na mambo mengine, mkufunzi alitaka kujua neno nakupenda bado lina ladha katika ndoa zao au neno nakupenda ladha yake ilikwisha potea. Akauliza, mara ya mwisho umemwambia mke wako nakupenda ni lini? Basi watu waliangaliana tu, hamna aliyejibu. Basi mkufunzi akasema hebu kila mmoja amtumie message kwa uaminifu tu mke wake aseme nakupenda. Alafu tuone majibu yatakayorudi yatatuambia kama neno hili bado lina ladha ama ladha imekwisha. Basi watu wakatuma. Mkufunzi akasema basi tupate majibu japo ya watu watano. Wa kwanza akasema yeye mke wake kaandika makubwa. Hivyo tu, hakuna komenti nyingine. Lakini wa pili akasema umekosea namba ndugu yangu. Najua hayo maneno hayawezi kuwa yangu. Wa tatu akasema lo, hunipati ngo, hicho unachonifikiria leo umekikosa. Wa nne akasema ndivyo alivyokuambia unidhihaki sio? Yeye akifikiri kwamba mumewe yuko na mtu, sasa yule mtu kwa ajili ya kumdhihaki mkewe, hebu mwambie nakupenda tuone atasemaje. Kumbe maskini mume wa watu yuko kwenye semina kanisani. Lakini wa mwisho peke yake yeye ndo alisema mke wake amejibu asante na kupenda pia. Sasa fikiria, kati ya watu watano, watu wanne wote ndoa zao ziko hatihati. Watu wanne wote neno nakupenda limepoteza ladha kabisa, ni ushamba, halipo kwenye ndoa hiyo. Ndoa zitaacha kwenda ICU jamani? Ndoa zitaacha kwenda ICU? Basi akasema jamani, kupotea kwa neno nakupenda, ladha ya neno nakupenda ni moja ya jambo linalopeleka ndoa zetu shimoni, ndoa zetu kule tunakokuita ICU. Lakini la pili ni mawasiliano duni. Mawasiliano duni. Mawasiliano ni moja ya nguzo muhimu sana ya watu wanaopendana au ya familia au ya ndoa. Lazima kila mwanandoa awe na uhuru wa kueleza mawazo yake, awe na uhuru wa kueleza feelings zake kwa mwenzake. Kama wanandoa hawapati nafasi hiyo, Kunakuwa na ombwe ambalo linatakiwa lijazwe. Na ombwe hilo mara nyingi lisipojazwa na nyinyi wanandoa, ujue litajazwa na shetani. Na shetani akijaza, kumdadavua umtoe pale, sio kazi ya kitoto. Mawasiliano duni yanaleta upweke, yanaleta kufikiri sana, yanaleta kuchanganyikiwa, yanaleta kuona kwamba kumbe wewe umepotea kumpata yule mwenza wako. Mawasiliano duni. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kupeleka ndoa zetu mahali pabaya sana ni kukosekana kwa uaminifu, kuvunjika kwa uaminifu. Unapoona mwenzako hakuamini au wewe humwamini mwenzako, tayari hiyo ndoa iko safarini kuelekea mahali pabaya, kuelekea ICU. Watu siku hizi wanaweka password kwenye simu zao, message ina password yake, simu ina password yake, yani unataka kupiga, yani kila kitu ni password, password, password. Baba au mama anaingia bafuni na simu, eti mwenzake asije akaona. Hivi unategemea ndoa iwe salama? Haiwezi kuwa salama. Mtu anapoona message ya imekaa kaa ieleweki kushoto kulia, ni mfanyakazi mwenzangu tu. Mfanyakazi mwenzako? Kwa nini unamweka mwenzako katika hali ya wasiwasi? Kukosekana kwa uaminifu kunaweza kuharibu ndoa zetu, kunaweza kupeleka ndoa zetu kule ambako hatutaki ziende, ICU. Lakini nyingine ni shinikizo la kifedha. Shinikizo la kifedha. Kunapokuwa na shinikizo la kifedha, ama mimi nalipa bili peke yangu, ama wewe fedha zako unapeleka wapi, ama mimi sikutarajia tuwe na maisha kama haya, yaani maneno yanayofanana na hayo. Shinikizo la kifedha linapeleka ndoa mahali pabaya sana. Kwa hiyo maanake toka mwanzo ni vizuri wanandoa mkakubaliana utaratibu wa fedha utakuwa namna gani katika nyumba yenu. Wacha watu watawacheka, wengine watasema huyu kashikiliwa, huyu mwingine, yani watasema maneno mengi, lakini wewe unataka kutunza ndoa yako ambayo uliahidi wewe mwenyewe madhabahuni. Shinikizo la kifedha lisipoangaliwa vizuri, basi ndoa zetu zitakuwa ziko matatani. Lakini la mwisho ni kushindwa kusamehe. Kushindwa kusamehe. Ndugu zangu, Baba Mtakatifu Francisco alishawahi kusema kwamba wewe hujaoa malaika na wala hujaolewa na malaika. Wazazi wetu sio malaika, kwa hiyo hawezi kuzaa watoto malaika. Ina maana sisi kama wanadamu tunakosa, tunaanguka, na kama tunaanguka lazima tuinuke. Na katika ndoa hivyo hivyo, wanandoa tunakoseana, lazima tusameheane. Tusali sala ya Baba yetu itukumbushe Mungu anavyotusamehe na sisi tusameheane wenyewe. Nje ya hapo hakuna ndoa. Hizo ndoa lazima ziende ICU tu. Sasa kule ICU ndugu zanguni, nani wa kutekea kule ICU? Ni sisi wanandoa wenyewe. Kwa sababu ICU hospitali kuna manesi, kuna vifaa mbalimbali, kuna madaktari, wote wanaangalia mgonjwa. Sasa kwenye ndoa, ndoa ambayo iko ICU, nesi na daktari ni nyinyi wenyewe wanandoa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunasameheana ili tuweze kuziokoa ndoa zetu kutoka kwenda ICU na kuishi maisha ambayo tunayatarajia. Ndugu zangu, yapo mambo mengi sana, lakini leo nimetaka niwashirikishe haya mambo matano yanayoweza kusababisha ndoa zetu kwenda ICU, ili tunavyoyatafakari turudi nyumbani kwenye uhalisia na tuende tukayarekebishe ili ndoa zetu ziwe zile ambazo Mungu ndiyo amezikusudia. Mungu ametupa, ametaka twende tukatiishe ulimwengu, twende tukafanye kila kilichoko ulimwenguni kitekeleze yale ambayo Mungu ametaka atekeleze. Sasa lazima tuishi sisi maisha yale yanayompendeza Mungu katika ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo ni chanzo cha kila kitu, chanzo cha mito yote. Chanzo cha mito yote. Hakuna mito inatokea nje ya ndoa. Mito yote inatokea ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama ile ndoa haitawekwa inavyopaswa, hatutaishi yale ambayo Mungu ameyakusudia, manake hiyo mito mingine yote inapotea. Ndugu zangu, ninawashukuru kwa kunisikiliza. Basi niendelee kuomba kwamba haya ambayo tumeyaona twende tukayafanyie kazi, twende tukayadadavue, tukayaweke chini na tuyaishi vile ambavyo Mungu anataka tuishi. Ninakushukuru sana kwa kunisikiliza. Nikuombe basi udrop comment yako hapo chini ili tuone wewe umeonaje na tuweze kufanya marekebisho, lakini na wengine waendelee kujifunza kutokana na namna ambavyo wewe umeelewa na mwingine ataelewa vingine tofauti. Kwa pamoja tutaungana kuifanya dunia kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Niendelee kuwatakia maisha mema ya ndoa, maisha ambayo Mungu ndio makusudio yake, na sisi tukayaishi hayo makusudio ya Mungu.
Nakushukuru sana and bye for now.